Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Mara baada ya klabu ya soka ya Young Africans kusitisha kandarasi na benchi lake la ufundi, kocha Cedric Kaze ndiye alikuwa kiongozi wa benchi hilo. Sasa kuna taarifa ambazo zimeendelea kuenea katika mitandao ya kijamii, kwa maana moja ya kocha mkubwa aliyewahi kuhudumu katika moja ya klabu hapa Tanzania anahusishwa na kocha huyo si mwingine ni Patrick Aussems, ambapo kocha Patrick Aussems kwa sasa ni mkufunzi katika kikosi cha AFC Leopards ya nchini Kenya tangu mwezi Februari, ambapo bado hajapata mkataba wa kudumu na mshahara bado haujawekwa wazi. Huenda kama Yanga wanamhitaji na nafasi ya kumpata. Kocha Patrick Aussems alipita katika klabu ya Simba mnamo msimu 2018-19 akiwasaidia kufika katika hatua robo finali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na akaweza kuwapatia taji la ligi kuu soka Tanzania bara, na akatolewa hatua za mapema kabisa katika kombe la Azam Sports Federation. Msimu uliofuatia, kwa maana msimu 2019-20, aliweza kuondoshwa katika klabu hiyo katika mwezi Disemba akiwa tu amecheza mechi chache za msimu huo na akitolewa mapema kabisa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya UD Songo. Mchezo wa kwanza ulitamatika kwa sare bila bila, na mchezo wa pili uliisha kwa Simba kutoka sare ya 1-1 na kutoka kwa hukumu ya mabao ya ugenini. Yanga wanamhitaji, na Yanga kama wanamhitaji Patrick Aussems huenda ikawa ni faida kwao, kwa sababu kwanza ni mwalimu ambaye si mgeni katika mazingira ya Tanzania, lakini aliondoka Tanzania sio kwamba hakuwa na ubora wowote. Ukiangalia tangu ameondoka Simba alienda Black Leopard kule South Africa, changamoto za kimahitaji ambazo ndio zilipelekea yeye kuachana na ile timu, na sasa hivi yuko Leopard, bado yupo kwenye mtiririko ule wa walimu ambao wameendelea kufundisha. Lakini ukiangalia namna ambavyo ameondoka Simba, hakuondoka kwa maana ya mwalimu ambaye hakufanikiwa kwa kiasi, alikuwa amefanikiwa na mpaka timu alipokuja kuiacha. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kocha wa aina yake, kwa maana ya kuwa na mwalimu ambaye tayari ameishi mazingira ya Tanzania, lakini anajua namna ya kupambana na pressure au msukumo ule ambao unatoka nje ya uwanja na ndani ya uwanja katika maeneo yoyote yale, na ni mwalimu ambaye mazingira ya Afrika Mashariki na Tanzania anayajua. Kama Yanga watafanikiwa kutupa karata kwa mwalimu Patrick Aussems, itawalipa wao, lakini pia itamsaidia naye Patrick Aussems kwa sababu anaitambua Yanga, japo ana muda mrefu hakuwa nchini, lakini baadhi ya wachezaji huenda wapo ambao walifanikiwa kuwaacha wakiwa ni sehemu ya kikosi cha Yanga na ameshakabiliana nao ndani ya uwanja, kwa anaweza akajua namna ambavyo anaweza akawatumia na wakaisaidia Yanga kwenda kule ambapo wanapahitaji. Taarifa zikiwa rasmi tutakufikishia, lakini kwa sasa ni moja ya taarifa ambazo inasemekana kwamba Yanga wanaweza wakaenda kwa Patrick Aussems maarufu kama Uchebe. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani.